Kesho Ligi Kuu Bara msimu wa mwaka 2024/2025 inafunguliwa rasmi kwa mchezo mmoja kati ya Pamba Jiji dhidi ya Tanzania Prisons katika Uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza kuanzia saa 10 kamili jioni. Pamba Jiji ni wageni wa ligi hiyo baada ya kupanda daraja mwaka huu, wakitarajia kucheza ligi hiyo kwa mara ya kwanza baada ya miaka 24 dhidi ya maafande wa Mbeya ambao ni wazoefu zaidi ya misimu 10. Katika mchezo huo, Pamba Jiji itamkosa mshambuliaji wake muhimu George Mpole kutokana na kukosa utimamu na kuchelewa maandalizi ya msimu mpya, huku kocha wa timu hiyo Goran Kopunovic akiweka wazi kuwa nyota huyo na wenzake waliochelewa kujiunga na timu wanahitaji muda ili kuwa tayari kutumika.
He is not ready because I am talk with him face to face because always I am very straight and he told me he didn't play too much in Congo, only 9 games. So the fitness level of this guy and of these guys, not only of him. So also I have the two guys plus from Ghana and from Togo. These guys, it's not yet ready, and I think this is not fair for my players who work very tough from 1st July. Now somebody coming 3 days before the game and I am give the chance for this guy. But if coming the Cristiano Ronaldo, I am not give the chance. Not I don't know. So this is the serious club. I'm serious coach. I'm professional coach. I am respect my boys and I'm give the time. I'm talk with him, or not with him, with all players. And I think he understand. Pole pole, kidogo kidogo, step by step, game by game, training by training. So sure, he is important, and I'm using him very, very soon. But I think now this is very, very, very early.
Akizungumzia mchezo huo, Kopunovic amesema ni mechi ya kihistoria kwa Pamba Jiji na wanatarajia upinzani kutoka kwa Tanzania Prisons ambayo benchi lake la ufundi ndilo lililoipandisha daraja Pamba, huku akiamini ni muda wao wa kuionyesha walichokiandaa kwa takribani wiki 7.
Historic game for Pamba Jiji. Coming one team who is very dangerous. I know that this team very well. Especially this is one interesting game because the coach of Tanzania Prisons, he was the coach of Pamba Jiji, and I'm congratulations for him for last year because he promoted this team to Premier League. But of course, I think and I hope we are ready. 7 weeks we are together, and I'm together with my boys. My boys, it's for me very, very important. We are work very tough, very hard, and I think the Pamba Jiji, it's a very important club for not only for Mwanza, also for all Tanzania. And this is now good chance for us show our potential, our quality, our game. So I am very optimistic.
Naye mchezaji wa Pamba Christopher Oruchum amesema mechi hiyo kwao ni ya kihistoria baada ya kuikosa ligi kwa zaidi ya miaka 20.
Kwa sababu ni mechi ya kihistoria kwa wanamwanza na Pamba Jiji. Kwa miaka mingi wamekuwa katika daraja la kwanza na kwa sasa hivi wamerudi ligi kuu. So kwetu wachezaji ni mechi ambayo ina maana kubwa sana kwetu. Ni fainali yetu ya kwanza kwenye NBC Premier League.
Kocha msaidizi wa Tanzania Prisons Shaban Kazumba amesema wamejiandaa kuanza vyema ligi kuu msimu huu kwani malengo yao ni kuipambania ubingwa ama kumaliza nafasi nne za juu, huku kipa wa timu hiyo Musa Mbisa akidai wamejua mbinu na udhaifu wao.
Sajili, tunaamini wachezaji wetu tuliowasajili ni watu ambao kikosi chetu ni watu ambao tunataka kuja kupambana kupata matokeo ambayo yatatupa katika nafasi zile za juu. Basi imani kubwa, watu wanapenda kugombania nafasi nne, na imani kubwa sisi tunajipanga kuwania hizo nafasi. Lakini kifupi ni kwamba na Pamba nao wamejipanga kwa sababu wamesajili na wamechukua kocha mzuri, na sisi tuna imani kubwa benchi la ufundi chini ya kocha wetu Mbwana Makata, na imani kubwa tupo vizuri na imani kubwa tutaifungua ligi vizuri. Lakini kikubwa hatuwezi, kama nilivyosema mwanzoni, timu zote tunaziheshimu hizi 15 tukiwepo sita na Prison ya 16. Kwa hiyo mechi ya kesho tutaingia kwa nidhamu kubwa, kwa sababu Pamba nao wamepanda ligi kuu, hawako championship tena, wa ligi kuu mwa ligi kuu. Kwa hiyo tutaingia kwa tahadhari yote katika uwanja wa Kirumba kupambana na Pamba.
Kukutana na timu nzuri Pamba Jiji. Tumeona katika game yao ya kirafiki dhidi ya Vital'O wamecheza vizuri, wachezaji walikuwa na morali, determination, communication pamoja na commitment. Lakini sanjari na hiyo, mwalimu kaona uzuri wao kwa sehemu gani na kaweza kuweka ngome kuhakikisha hatuwezi kuadhibiwa kupitia uzuri wao, lakini kaona pia udhaifu wao kwa sehemu gani, kaweza kuweka mtego kuhakikisha opponent ananasa na sisi tuna kill game mapema.
Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Helen Mdinda, Mwananchi Digital.